Asante sana. Kama kawaida mimi ni Pastor the Duke of Africa. Leo nimeshangaa sana na wenzangu, mnakumbuka juzi nimewaelezea kwamba nimekuwa na meeting na Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu akanipatia maono, akaniambia kwamba nchi yetu ya Kenya mahali inaelekea ni kuzimu, Kwa sababu all every leaders we have in Kenya wote ni madevo.
Kuzimu.
Wote ni madevo. Kenya yetu ya leo hatuna viongozi. Viongozi wote wanaongozwa na shetani Ibilisi. Nikawaambia our leader of opposition anaangusha hii Kenya, na mupende msipende, anaiangusha. Nikawaambia our leader of opposition ni shetani mwekundu. Nikawaelezea vizuri sana na nikawaambia Kenya saa hii imeshikwa na mshtuko wa moyo. Angalia wenzangu, wananchi, angalia yale nimesema juzi yameanza kutendeka, yameanza kuonekana. Wananchi wenzangu, Jihadhari kutokana na hawa viongozi wetu, kwa sababu we don't have the court, we don't have the court. Kwa nini nawaambia hivyo wenzangu? Angalia the High Court, Supreme Court inapitisha eti mwanaume amekubaliwa kuoa mwanaume mwenzake. Jamani, Mimi kama pastor, mwenye najua Biblia ni nini, mwenye najua Mungu ni nini, mwenye najua maana ya kusoma Biblia, Eti sasa mimi nimeruhusiwa kuoa pasta mwenzangu mwanaume. Nikuulize swali moja mwenzangu, ni kwa nini Mungu aliumba viumbe wawili? Akaumba ya kike, akaumba ya kiume. Ni kwa nini? Ndio maana mimi nashangaa. Mimi siwezi nikakubali nikufe kimoyomoyo. Maneno yananisumbua kimoyomoyo, na nisiwaambie nyinyi wananchi wenzangu. Kenya imeisha, Kenya imekwisha. Shetani Ibilisi anatumia viongozi wetu. Angalie viongozi wetu. Sasa wanatuambia kwamba mimi nioe mwenzangu mimi. Lesbians, lesbians. They have allowed lesbians to take care of our country. Lesbians are taking maturity to our country. I'm wondering, I'm wondering. Kenya is dying. I'm not cheating you. Soma Biblia. Kenya is dying. Nimewaelezea vizuri. Kenya ya leo inaongozwa na majority of devils. Our leaders wanaongozwa na devils. Msikuje mkanilaumu kwa sababu nimewaambia ukweli. Angalia, Kama koti imesema mwanamke aoe mwanamke mwenzake, mwanaume aoe mwanaume mwenzake, na Biblia inatuambia wazi kwamba muzaane, muzaane, mujaze dunia. Sasa ni nani atajaza dunia?
Ni nani atajaza dunia, mwenzangu?
Hakuna.
Mimi nimesema kitu moja, msione mimi naongea ujinga, msije mkaniita ufala, msije mkaniambia mimi ni akili punguani, msije mkaniambia mimi ni mjinga. I know what I'm saying. Nimewambia nilikuwa meeting na Mwenyezi Mungu, yale tumeongea na Mwenyezi Mungu kwa hiyo meeting, wewe huwezi ukajua. Mimi na Mungu tunajua.